بسم الله الرحمن الرحيم. الحمدلله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441، katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea باب قول الله تعالى وما قدر الله حق قدره. Tuifikia قول المصنف رحمه الله قال: وقال ابن جرير حدثني يونس قال أنبأنا ابن وهب قال ابن زيد حدثني أبي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما السماوات السبع في الكرسي إلا كدراهم سبعة ألقيت في ترس. وهذا الحديث مرسل ضعيف. قال وقال أبو ذر رضي الله عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما الكرسي في العرش إلا كحلقة من حديد ألقيت بين ظهري فلاة من الأرض. وهذا الحديث ضعيف جدا. ما السماوات السبع في الكرسي إلا كدراهم سبعة ألقيت في ترس. Mbingu saba zikipimishwa na al-kursi, kiti kilichotajwa katika ayatul kursi, wasi'a kursiyuhu as-samawat wal ard. Mbingu saba zikipimwa ukubwa wake na hii kursi, kiti kilichotajwa katika hii aya, illa kadarahima sab'atin, mfano wake ni kama dirham, coin saba, ulqiyat fi tursin bidhamm at-ta alqa'u almustadiru almuttasi', ni ardhi iliyopana iliyozungukwa na majabali kwa mfano, ama sehemu zilizonyanyuka, ikawa kuna ardhi kubwa katikati. Watursu aidan safhatu fuladhin tuhmalu litiqai sayf, pia turs hutumika kama kwa maana ya ngao, ngao ya chuma ambayo hutumika katika kuzuia panga lisimpate mtu anapopigana. والمراد هنا المعنى الأول هي القاع المستدير المتسع، ardhi kubwa sana kunjufu. Sahihi ardhi ikitupwa juu yake dirham saba, coin saba zile, itachukua nafasi gani? Haichukui chochote katika nafasi. Mfano wa mbingu saba na kursi ni kama mfano huo, bimaana kiumbe hiki kursi ni kikubwa mno kuliko mbingu, na bidhabt ukubwa wake Allahu a'lam, Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza hili katika kitabu chake aliposema wasi'a kursiyuhu as-samawat wal ardh. Na hii yaonyesha ukubwa kuwa kimeenea kiti hicho mbingu na ardhi. Ukubwa wake ni zaidi ya mbingu na ardhi. Kadhalika asema Abu Dharr, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul mal kursiyyu fil arshi illa kahalqatin min hadid, ringi ile ya hadid ya chuma, ulqiyat baina dhahri falatin min al-ardi, iliyotupwa katika jangwa. Fala hiya as-sahra'u al-wasi'a, jangwa ambalo ni pana, kwa zikatupwa zile ringi juu yake, itachukua nafasi gani? Haichukui chochote. Ndio mfano wa kursi sasa katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kursi ni kiti na arsh ni arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala, ita kiti cha enzi. Hivi ni vitu viwili tofauti. Wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard, al-kursi shay, thumma istawa 'ala al-arsh, na arshi ni kitu kingine. Sasa kursi ikipimishwa na arsh si chochote, ni kitu kidogo sana. Na kursi hiyo ikipimishwa na mbingu na ardhi, mbingu na ardhi si chochote, ni kitu kidogo kwa ukubwa wake. المعنى الإجمالي للحديثين يخبر صلى الله عليه وسلم عن عظمة الكرسي والعرش. Tupa habari Mtume sallam na tushajua kuweza hadith hazikuthubutu juu ya ukubwa wa kiti na arshi Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna as-samawati as-sab'a ala sa'atiha wa kathafatiha, na kuwa mbingu saba pamoja na ukunjufu wake mbingu ukizitizama na upana wa zile mbingu kathafa, وتباعد ما بينها بالنسبة لسعة الكرسي كسبعة دراهم وضعت في قاع واسع فماذا تشغل منه. Mbingu saba na upana wake na uzito wake na umbali baina ya mbingu moja na nyingine ikipimishwa na upana wa kiti cha Allah subhanahu wa ta'ala alichokiumba ni kama mfano wa dirham 7 zilizowekwa katika ardhi kubwa zikatupwa, ukitizama zitashughulisha nafasi gani katika ardhi kama ile. Innaha la tashghalu minhu illa hayizan yasiran, haichukui isipokuwa nafasi ndogo sana. كما يخبر صلى الله عليه وسلم في حديث أبي ذر أن الكرسي مع سعته وعظمته بالنسبة للعرش كحلقة حديد وضعت في صحراء واسعة من الأرض. كما vile atupa habari katika hadithi ya Abi Dharr kuwa hicho kiti kursi pamoja na upana wake na ukubwa wake kikipimwa na arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kama ringi ndogo ya chuma iliyowekwa katikati ya jangwa pana la ardhi. وهذا يدل على عظمة خالقها وقدرته التامة. Na hii yaonyesha ukubwa wa yule aliyeumba viumbe hivi Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu dhikri alhadithain fi albab أنهما يدلان على عظمة الله وكمال قدرته وقوة سلطانه. Munasaba wa kutaja hizi hadithi mbili hapa kwa hizi hadithi ni dalili ya ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na ukamilifu wa uwezo aliyokuwa nao Allah subhanahu wa ta'ala na nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala. ما يستفاد من الحديثين، فائدة tunazipata أن الكرسي أكبر من السماوات Wa anna al-arsha akbaru min al-kursi. Kursi kiti hiki ni kubwa, ni kikubwa zaidi kuliko mbingu. Na hili amelitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika ayatul kursi, wasi'a kursiyuhu as-samawat wal ardh, kwa kimeenea kile kiti, mbingu na ardhi si chochote katika kursi aliyoiumba Allah subhanahu wa ta'ala. Na arshi ni kubwa zaidi, arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa zaidi. Thaniyan, azamatullahi wa kamalu qudratihi, ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na ukamilifu wa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Thalithan, anna al-arsha ghayru al-kursi, arsh ni kitu kingine na kursi ni kitu kingine, ni vitu viwili tofauti. Rabi'an, الرد على من فسر الكرسي بالملك أو العلم. Wako katika ahlul bid'ah ambao hawaamini kuwepo kwa kiti hiki, pamoja na kuwa Allah amekitaja katika kitabu chake akasema wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ardh, maana yake ni wasi'a ilmuhu, ilmu yake ni pana zaidi kuliko mbingu na ardhi, wakafasiri hivyo. Au ufalme wake ni mkubwa zaidi kuliko mbingu na ardhi. Na hii si maana sahihi, sababu kursi ni kiti haswa alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala, ambacho kiumbe katika viumbe vyake kilichopewa ukubwa ulioenea mbingu na ardhi. قال وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: بين السماء الدنيا والتي تليها 500 عام، وبين كل سماء 500 عام، وبين السماء السابعة والكرسي 500 عام. الله أكبر. وبين الكرسي والماء 500 عام، والعرش فوق الماء، والله فوق العرش، لا يخفى عليه شيء من أعمالكم. أخرجه ابن مهدي عن حماد بن سلمة عن عاصم عن زر عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. والأثر هذا حسن موقوف على ابن مسعود رضي الله عنه. قال: ورواه بنحوه المسعودي عن عاصم عن أبي وائل عن عبد الله، قاله الحافظ الذهبي رحمه الله. قال: وله طرق. حافظ الذهبي في العلو للعلي الغفار. وعن ابن عباس أو عن العباس بن عبد المطلب عفوا وعن العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل تدرون كم بين السماء والأرض؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. قال: بينهما مسيرة 500 سنة، وبين كل سماء إلى سماء مسيرة 500 سنة، وكثف كل سماء مسيرة 500 سنة، وبين السماء السابعة والعرش بحر بين أسفله وأعلاه كما بين السماء والأرض، والله سبحانه وتعالى فوق ذلك، لا يخفى عليه شيء من أعمال بني آدم. رواه أبو داود وغيره وهو ضعيف. أثر ابن مسعود رضي الله عنه ambao ni hasan mawquf kwake yasema: baina as-samai ad-dunya wallati taliha 500 am. Kuna kitu sijui kama mtu ashawahi kuona, hawa wanaojiita wanasayansi wamevumbua mambo mingi sana, mengine yana faida, mengine ni maneno wayazungumza ambayo hawana uhakika nayo, na haya ni mengi sana. Vile tutakavyoishi katika huu ulimwengu, katika hii dunia, si Sidhani kama kuna katika hawa wanasayansi ambao wadai wao wana uvumbuzi na utambuzi mkubwa wa hii dunia wajua pale mbinguni kuna nini, na kila siku wapita watamani kujua pale kwenye mbingu sisi tuwaona rangi gani ile, rangi ya blue ile nini ile, sijui kama kuna mtu yuwajua katika wao. Sababu hata wakasafiri vile watakavyosafiri hawawezi kufika pale, hawawezi kufika. Kisha mtu yuwapita atizama kila siku hivi asema hakuna Mungu. Sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ambayo ataka tuyazingatie tunapoyatizama, miongoni mwake ni tuzitizame hizi mbingu. Bali akatuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kukariri kuzitizama hizi farji albasara, hebu rejeshia tena kutizama kule juu. Hal tara min futur, ushawahi kuona kuna mahali kuna ufa katika mbingu hata siku moja? Eti juu kwa pigwa ripea kumefanya ufa. Alafu nani anayezizuia hizi mbingu? Na nyie mmezoea kuwa bila ya nguzo kitu hakisimami hapa ulimwenguni. Nani anayezizuia? Bighairi amadin tarawnaha, mwaziona nyi mbingu zimesimama hazina nguzo. Hivi hamzingatii mkakaa mkafikiria mkajua utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala? Sayyid Mas'ud radhiyallahu anhu asema baina as-samai ad-dunya, wacha baina ya ardhi na mbingu, baina hii mbingu tunayoiona juu ya dunia, wallati taliha, na ile iliyoko juu yake, yani ya pili, 500 am, ni mwendo wa miaka 500, yani karne 5 watembea. Ndio nasema hata wafikiri wao kufika, manake hawawezi. Kwa mfano nufrid jadalan, kungelikuwa kuna chombo ambacho chaweza kufika kimetengenezwa mfano, basi ikiwa kitatumwa, watakaopata habari ni watu watakaokuja baada ya karne 5 kwa mfano, ndio watajua kumpatikana nini huko juu, sio mfano. Alafu na hao waliokwenda watabaki salama huko, watarudi huko. Sasa binadamu utamwona ana kelele nyingi na kuna vitu yaviona hata havielewi, lakini ana kelele nyingi na vitu viko kwenye macho yake haelewi viko vipi. Wa baina kulli samain 500 am, na baina ya kila mbingu na inaofuata miaka 500. Wa baina samai sabi'a, mbingu sasa ya saba, wal kursi, na hii kursi bado hujafika kwenye arsh, 500 am, miaka 500. Wa baina al kursi wal ma, na hii Allah subhanahu wa ta'ala pia ametaja katika kitabu chake kabla hapo, wakana arshuhu ala alma liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Baada ya kursi kuna maji sasa juu yake, tena baina ya kursi na hayo maji yaliyoko juu yake 500 am, miaka 500. Wal arshu fawqa alma, na arshi iko juu ya hayo maji. Wallahu fawqa al-arshi, na Allah yuko juu ya arshi yake. La yakhfa alayhi shay'un min a'malikum, haifichiki chochote katika amali mnazozifanya kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar. Hakuna tofauti baina Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna tofauti anayezungumza kwa siri, anayezungumza wazi, anayefanya kwa siri, anayefanya kwa wazi. Allah ayajua yote hayo katika masafa hayo uliyotajiwa. Allah ayajua yote unayoyafanya. Na hapa ndio utambue utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na athari al-Abbas ibn Abd al-Muttalib Hal tadruna kam baina as-samai wal ardh? Hal tadruna, akhraj al-akhbar بصيغة الاستفهام. Hapa Mtume sallam ameanza na suali kabla hajawapa habari, liyakuna ablagha fi nufus. So mtu akiulizwa lile swali ataka zaidi kusikiliza, ifike zaidi katika nafsi yake. Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Hatujui baina ya mbingu na ardhi kuna masafa gani. Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala Sheikh Al-Fawzan, isnadu al-ilmi ila ar-rasul sallallahu alayhi wasallam inma yakunu fi hayatihi. Kuegemeza ilmu kwa Mtume sallam hii ni katika uhai wake. Amma ba'da wafati fayuqalu Allahu a'lamu faqat. Ama baada ya kufa kwa Mtume sallam tusema Allahu a'lam. Kiulizwa jambo sema Allahu a'lam. Sasa Mtume sallam yuko tena. Kisha akasema qala bainahuma masiru 500 sana, baina yake ni mwendo wa karne 5. Wa baina kulli sama'in ila sama' masiratu 500 sana, na baina ya kila mbingu na ya pili ni mwendo wa miaka 500. Wa kithafu kulli sama'in masiratu 500 sana, na upana ule wa zile mbingu zenyewe zile ni mwendo wa miaka 500 kabla ya kufika juu kwenda katika mbingu ya pili inayofuata ambao ni mwendo wa miaka 500, ule upana tu ile mbingu. Qala وبين السماء السابعة والعرش بحر بين أسفله وأعلاه كما بين السماء والأرض، أي 500 سنة. Na baina ya mbingu ya saba na arsh kuna bahari, kutoka chini mpaka juu ni mfano wa mbingu na ardhi kina chake. Wallahu subhanahu wa ta'ala fawqa dhalika, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya hayo yote. La yakhfa alayhi shay'un min a'mali bani adam, hakuna chochote katika amal za wanadamu kinachofichika Allah subhanahu wa ta'ala. Wakithafu kulli samaa, alkithafu huwa as-sumku wal-ghiladhu, ule upana wake zile mbingu. المعنى الإجمالي للحديث يخبر صلى الله عليه وسلم عن المخلوقات العلوية من حيث عظمتها وسعتها وتباعد ما بين أجرامها. Mtume صلى الله عليه وسلم atupa habari kuhusu hivi viumbe vya juu, hizi mbingu na vilivyoko juu, ukubwa wake na ukunjufu wake, upana wake na umbali wa baina yake. Ajram ni zile kiwiliwili cha kile ambacho kiko juu. Fayukhbiru anna as-samawati sab'u tibaqin ba'daha fawqa ba'd, atupa habari kuwa hizi mbingu ziko katika tabaka au daraja, ziko saba, ya kwanza, ya pili, ya tatu, zafuatana namna hiyo. Wa anna masafata irtifa'iha 'anil ardi masiratu 500 'am, masafa ya baina ya ardhi na mbingu ni mwendo wa miaka 500. Wa baina kulli sama'in wallati taliha masafatu 500 'am, kutoka mbingu moja hadi nyingine inayofuata pia ni masafa miaka 500. Wasumku kulli sama'in masiratu 500 'am, na ule upana wa ile mbingu yenyewe, ile mbingu yenyewe ni jurmi yake ni upana wa mwendo wa miaka 500. Wa fawqa as-samai as-sabi'ati al-kursi, na juu ya mbingu ya saba kuna kiti cha Allah subhanahu wa ta'ala alichokiumba. Wa fawqa al-kursi al-bahr, na juu ya hicho kiti kuna bahari. Bainahu wa bainahu masiratu 500 am, baina hicho kiti na hiyo bahari ni mwendo wa miaka 500. Wa umqul bahri kama baina as-samai wal ard, na kina cha bahari hiyo ni kama mfano wa mbingu na ardhi. Wa fawqa al-bahri al-arsh, na juu ya bahari hiyo kuna nini? Arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu fawqa al-arshi La yakhfa alayhi shay'un min a'mali bani Adam, na Allah yuko juu ya arshi yake, hakuna chochote kinachofichika katika amal za wanadamu wanaozifanya katika hii ardhi. Munasabatu hadhain alhadithain lilbab bayanu 'azamati Allah subhanahu wa qudratihi albahira wa 'uluwihi ala makhluqatihi wa 'ilmihi bi ahwalihim. Munasaba wa hizi hadithi mbili na mlango huu ni kutubainishia ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo mkubwa alionao Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa Allah yuko juu ya viumbe wake, pamoja na kuwa ilmu yake ajua yote wanaoyafanya viumbe wake. Ma yustafadu min alhadithain: awwal, fihima bayanu 'azamati Allah wa qudratihi wa wujubu ifradihi bilibada. Katika hizi hadithi mbili twabainishiwa ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wake na uwajibu wa kumpwekesha yeye katika ibada. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anastahili kuabudiwa pasi na yoyote katika viumbe. Fihima bayanu sifati al-ajram al-ulwiyyati wa 'azamatiha wa ittisa'iha wa taba'udi aqtariha. Pia hapa twabainishiwa sifa ya vile viumbe vilivyoko juu na ukubwa wake na ukunjufu wake na umbali baina ya kimoja na kingine. Thalithan, fihima ar-radd al-wadih ala ahli an-nadhariyat al-haditha alladhina la yu'minuna biwujudi as-samawati wal-kursi wal-'arsh ويزعمون أن الكون العلوي فضاء وكواكب فقط. Na hapa kuna rad ya wazi kabisa kwa wale walio na mitizamo ya kileo ya kisasa ambao hawaamini uwepo wa mbingu. Wallahi kuna watu wa ajabu sana. Sasa waamini uwepo wa mbingu na waziona hizi hapa. Saa nyingine ukisoma sana hii dunia wa mpumbavu kweli kweli. Si mjinga, wa mpumbavu. Wajua kuna tofauti ya mjinga na mpumbavu. Sababu upumbavu ni safa, wakataa kitu ambacho kiko mbele ya macho yako. Hasa mtu asema hakuna mbingu kule juu, kuna nini? Kuko wazi vitu. Kuko wazi, kuna nini pale? Kile tunachokiona nini? Kuko wazi. Kuna nyota tu kule juu. Kwa nyota peke yake ndio ona, sisi tuona mbingu basi kule juu. Sasa tusadikishe macho yetu ama macho yako wewe? Hii nikumbusha bwana mmoja fudhul kweli kweli. Mwenzake afua ampita, amwambia ah, mwenzangu wafua, amuulize eti. Na yule akawa fidhuli kuliko yeye. Akamwambia ikiwa mato yako hayaamini nafua, nikikwambia utaniamini? Wewe waniona nafua, kisha waniuliza wafua. Sasa kama wewe huamini unaona, mimi nikikwambia utasadikisha? Yaani hivi nyinyi mnataka kutuambia sisi kuwa hakuna mbingu hapa juu na sisi tuwaziona kila siku? Khina uqul haula. Sema wewe wajiona wasoma sana, ndio wale wenda kusoma photosynthesis. Alafu ujiulize nikufaidisha nini? Wewe watakia nini? Na wasomeshwa mambo ya ajabu ajabu tu. Homo erectus, Homo habilis, Homo nini? Uliwaona? Na waliandika aliwaona Homo habilis, Homo nini? Na mtoto akahifadhi na ikaja kwenye mtihani akajaza pia. Stage ambazo alipitia binadamu, alikuwa tumbiri, kisha akawa nyani, sijui akawa vituko gani, kisha akawa hii mpaka akafikia kuwa binadamu, kisha baadaye atakuwa nani? Ataruka. Allah kweli. Hawa wasema hakuna mbingu na kiti pia hakuna na arshi hakuna, kisha wadai kuwa huu ulimwengu wa juu ni fadhaa, ni kama shimo tu, hamna kitu kule, kuna nyota nyota tu hivi. Haya, au tuachane na wao. Fihima ithbatu uluwi. Alafu hawa jamaa hivi walivyo na elimu zao, eti niweke projector hapa msikitini hapa mfundishe watu, na mwanasayansi wanasema hivi, uffil lakum tuf. Yani mimi niketi niweke projector hapa naanza kuzungumza John Walker anatengeza pombe akavumbua, we shabgha minhum.
Kuna watu hufanya mambo kama haya. Wanasayansi wansema na Qur'ani nsema. Kama kuna mmoja namsikia sema wasamaa banainaha biaidi wa inna lamusiun, maana yake mbingu kila siku zapanuka. Nani amfasiri hivyo? Kisha baadaye wanasayansi wavumbua, kumbe ni uongo. Wale wanasayansi walikuwa hawana vipimo vya kuonyesha kuwa mbingu hazipanuki. Itakuwa hii aya ni uongo. Maona vile wanavyoingia katika mitego hao. Na hawa watu wetu wanaoishi hapa kwa sababu wamesoma dunia, hawana elimu ya dini, wakiona watu wao, muona shekhe yule ajua huku na huku. Wallahi tumesoma vitu vingi sana katika mashule. Sikukaa hapa ni mzuka. Naweza kwenda kuchukua nikasoma Kiingereza hapa nikawaeleza, alafu ili mnione yuko fiti yule huku na huku, wapi? Left and right. Sio? Wallahi watu wadanganyana tu. Hawa ndio wanaosomeshiwa watu, waambiwa wasema hakuna mbingu huko juu. Achaneni nao hawa watu. Wewe ukisoma soma tu angalau basi, wataka kusoma wewe soma tu, lakini ujue ndio kusomeshwa ujinga ujinga mwingine huko. Wewe endelea tu kusoma. Sababu watu waenda na wewe nenda tu. Yani twashindwa leo baadhi yetu kufanya basi katika hii sisi twahitaji hii na hii na hii basi, na mengine kaini na wenyewe. Twashindwa pia hivi. Twaona tusipokwenda na ile system tutabakia maskini. Naona asiposoma mtu akapata sijui kitu gani na gani na shahada gani atabakia maskini, wakati babake hakusoma. Babake alimzaa ambaye ndio yuamlipia hakusoma, hakufa maskini. Allah amemfungulia katika dunia, lakini hilo halioni. Tuyawache hayo, yana siku yake hayo. Si haramu kusoma shule, lakini kuna ujinga mwingi sana wasome shule. Nawaambia ukweli, wallahi dhayaa umr. Wewe nenda kasome tu, lakini jua kuna mambo mingi wasomeshwa kwa hana faida yote. Na leo wao pia wameanza kuvumbua kwa kumbe ile halina faida yote. Ndio wameintroduce sasa system ambayo ina nini practical, watu wafanye. Zamani watu wasomeshwa kwa mfano masomo mengine mpaka washona nguo, home science nakumbuka, washona, wapika, wafanya vitu ambavyo vitakufaa katika maisha yako. Pia iliondolewa. Nyinyi mwakumbuka kulikuwa na somo la music wale tuliosoma wakati huo. Hebu niambie ni faida yake nini? Billahi alaikum. Ta ta te ta, mjitu mizima mwaketishwa ta ta, wallahi alazim. Mara mwimbisho sijui nyimbo za lugha gani, nyingine lugha hii ati lugha ile. Tisomo ili pia. Alafu walitoa picha ya ngoma fulani, ambayo hii ngoma ya kabila gani, hii ngoma ya kabila hii, na hii ngoma ya kabila, munketia ngoma tu. Jitu la wakubwa bichwa limebeba ngoma tu. System hiyo. Fihi ma ithbatu uluwi llahi ala khalqihi bidhatihi almuqaddasa. Hapa kuna kuthibitisha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala juu kwa dhati yake, kwa dhati yake tukufu. خلاف ما تزعمه الجهمية والمعتزلة والأشاعرة الذين ينفون علو الله على خلقه. Kinyume na walivyo Jahmiya na Mu'tazila na Asha'ira, ni makundi ya watu wa bid'a wanaodai kuwa Allah hayuko juu. Taib, Allah yuko wapi? Asema yuko kila mahali. Hii ni i'tiqad haiko katika kitabu cha Allah wala sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili tushawahi kulizungumza mara nyingi sana, nafikiri laeleweka, liko wazi na dalili zake. Kiufupi, anayekanusha uwepo wa juu Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati yake kwa yuko juu, itikadi yake ni Firauniya, ni itikadi ya Firaun. Na anayethibitisha uwepo wa juu, uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala juu kwa dhati yake ni i'tiqad ya Musa alayhi salatu wassalam na wengineo katika mitume wa Allah. Kwa ushahidi gani? Firaun amwambia Haman, ibni li sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa. Amwambia Haman amjengee jengo refu apande juu kwa njia za mbingu enda katizame kule, akamtizame Mungu wa Musa kama yuko kule juu. Wa inni la adhunnuhu kadhiba, Na mimi nadhania huyu Musa ni muongo. Kwa sababu gani? Sababu Musa amemwambia Allah yuko juu. Sasa yeye asema ni muongo, nataka kwenda kumuona mimi kule juu. Sasa wewe ukisema sisi ni waongo tukikwambia Allah yuko juu, itikadi yako itakuwa kama nani? Firaun. Itikadi yako ni kama ya Firaun. Ama itikadi ya Musa, Musa ndio alimwambia Firaun yuko wapi Allah? Allah yuko juu subhanahu wa ta'ala. Firaun akasema la ya Haman ibn li sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa'attali'a ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadhiba. Sasa nadhania Musa muongo, nataka kwenda kumtizama kule juu Mungu wake kama yuko, yeye ananiambia yuko. Firaun akafanyia. Kwa yote anayekanusha uwepo wa juu Allah subhanahu wa ta'ala amemfuata Firaun. Kwa hiyo msitutishie hapo mtu. Waona wale wamemweka Allah juu. Tukumweka Allah subhanahu wa ta'ala juu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ametuambia yuko juu. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Aamintum man fi as-sama sabbih isma rabbika al-a'la. Wewe ukisujudu subhana rabbiya al-a'la, aliye juu subhanahu wa ta'ala. Na aya ziko nyingi sana, nyingi. Bado kuna hadithi za Mtume na atharu salaf. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Na Mtume ala ta'manuni wa ana aminu man fis sama. Na adilla nyingi sana ambazo ziko wazi kabisa. Bali mpaka yule kijakazi aliyekuja kwa Mtume sallam akamtahini akamwambia Mtume sallam, aina Allah? Qalat fi sama. Man ana? Qalat anta rasul. Qala a'tiqha fa innaha mu'mina. Akashuhudia iman kwa yule kijakazi ambaye alikuwa ni mchungaji mbuzi, kisa chake maarufu, akaachiliwa huru, ni mu'mina. Jamaa ukiwaambia hadithi hii, kuna wengine wana tafsiri nzuri sana, sallallahu alaihi wasallam. Na hii hadithi ya jari, asema yule jari alikuwa mwenda wazimu, ndio maana akasema fi sama. Mtume salama angewaambia masahaba, angalieni huu mwenda wazimu, msimsikize, Allah yuko kila mahali, huyu anasema urongo. Angesema hivyo. Sallallahu alaihi wasallam. فيهما إثبات علم الله المحيط بكل شيء مع علوه فوق مخلوقاته. Kuna kuthibitisha ilmu ya Allah iliyoenea kila kitu pamoja na kuwa Allah yuko juu subhanahu wa ta'ala juu ya viumbe wake. فيهما مشروعية بيان هذه الحقائق العظيمة للناس. Hapa tupata kuwa yajuzu kuwabainishia watu uhakika wa mambo haya makubwa kwa watu, liya'rifu 'azamata Allah wa qudratihi, ili wajue ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo mkubwa alionao Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kitabu Tauhid, na hii ndio darsa ya mwisho. Tulianza kusoma tarehe 1 Rabiul Awwal mwaka wa 1439 na leo ni tarehe 21 Dhulhijja mwaka wa 1441, takriban miaka mitatu tulisoma hiki kitabu. Alhamdulillah, na leo tumalizia. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيكم. إن شاء الله تعالى kikao chingine tutaanza al-usul al-thalatha, tuanze tena mwanzo al-usul al-thalatha sharh ya Sheikh Al-Fawzan حفظه الله تعالى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.